Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Mashabiki wakiwa wamejazana kwa wingi wakiwa ni furaha ndani ya viwanja vya Azam Complex Chamazi kwa mchezo wa pili wa marudiano kombe la Kafu kati ya Young African dhidi ya Asas Djibouti. Mchezo wa kwanza tunaona Young African ikiwa ameshinda goli 2 katika uwanja wa hapo hapo Azam Complex Chamazi, ambao wenyeji wa mchezo walikuwa ni Asas Djibouti, ndio walitumia uwanja huo kuwa kama sehemu ya nyumbani. Mashabiki wamejaa kwa wingi wakitaka kuiangalia timu yao ya Young Africans kama itazidi kusonga mbele kwa mchezo huu wa pili wa marudiano. Sasa ni Azam Complex Chamazi kati ya Youngs pamoja na Asas Djibouti. Mchezo ukiwa mkali, Young wakiwa na ushambuliaji wa kipekee, wakiwa wanashambulia kwa muda mrefu na kukimbiza mpira kwa kasi kubwa, huku wakiwa na uchu wa magoli na mashabiki wakiwa kama ndio wachezaji namba 13 uwanjani, wakiwa na shangwe kubwa na kutaja majina ya wadhamini pamoja na wachezaji. Na leo ndio wanasema ni Young Africans na ni Nzengeli Day, huku mashabiki wengi wakiwa wamechomekea mfano wa mchezaji Max Mpia Nzengeli. Leo ndio Young Africans dhidi ya Asas Djibouti. Ndani ya dakika zote 90 za mpira tutawaletea magoli yote yatakayofungwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Cha kufanya usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili magoli yanapoingia tu basi tuweze kukuhabarisha uone nani amesonga mbele, nani ni dhaidi. Leo mpira unaendelea kwa kasi, mchezo umezidi kuwa mkali sana kati ya Young African na Asas Djibouti. Yanga wakishambulia kwa kasi, Yanga wakiendelea kutetea ushindi wao wa msimu wa kwanza wa awamu ya kwanza kabla ya mechi ya marudiano kwa kushinda 2. Bado wanataka kuendeleza ubabe na ubingwa. Hao ndio Young Africans dhidi ya Asas Djibouti. Nao Asas wakiendelea kushambulia wakitaka kupindua meza dhidi ya Yanga, lakini mpira unakuwa tofauti dhidi yao na goli linaanza kutafutwa. Goli limetafutwa mapema sana na kuanza kwa ushambuliaji wa uchu wa magoli wakiwa na matamanio makubwa kutaka kushinda goli. Hao ni Young Africans wanaanza kuipatia goli timu yao na mchezaji ana
Goli linafungwa na Max Mpia Nzengeli. Leo ni siku ya Max na ni dakika ya 7 tu. Max Mpia Nzengeli katika uwanja wa Azam Complex anatikisa nyavu ya Asas Djibouti. Leo ni Max Mpia Nzengeli, ni mwendo wa kuchomekea na anaanza kuchomekea kwa kushinda goli zuri dakika ya 7 tu ndani ya Azam Complex Chamazi. Ni Yanga wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0 na aggregate inasoma 3-0 ndani ya Azam Complex Chamazi. Max Mpia Nzengeli ndiyo anaongoza ikiwa leo ni siku yake ya mchomekeo. Ni Max Mpia Nzengeli anaongoza goli kwa Young Africans dhidi ya Asas Djibouti.